Maji yenyewe uchafu, mifuko pia yenyewe uchafu, vikitumika na kutupwa vyachafua mazingira, kukata miti pia ni
Kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yoyote. Aidha, ifikapo tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu 2019 itakuwa ni mwisho wa kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali.
Ni katazo la serikali la kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Mifuko ambayo imekuwa na majina mengi ikiwemo la Maribolo, Rambo na mengine. Mifuko hii imekuwa ikitumika kubebea vitu mbalimbali, ambapo asilimia 80 ya mifuko hiyo hutokea nje ya nchi. Lakini mifuko hii pia inatajwa na wataalamu wa mazingira kusababisha madhara ya kiafya kwa binadamu, wanyama na ardhi pia. Mfano, hapa unaona namna mifuko ilivyojishindilia kuanzia chini kabisa. Je, ukipanda mboga itaota hapa? Hadubini Habari kwa Kina hii leo inakuletea elimu ya namna utakavyoweza kulitekeleza katazo hili pamoja na kuepuka madhara utakayokutana nayo endapo utakutwa na mfuko huo kuanzia Juni mosi. Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, hii leo tuko katika mitaa mbalimbali na hapa ni Kigogo Sambusa. Nazungumza na mama lishe ambaye yeye atatueleza hasa matumizi ya mifuko ya plastiki katika vyakula ambavyo wanavitumia, labda nini anasema yeye.
Mimi ni mama lishe wa Kigogo Sambusa. Mifuko ya plastiki kwa kweli tulikuwa hatujui kwamba ina madhara, lakini kwa sasa tumejua kwa ina madhara na serikali imeshatupangia kwamba tufanye nini, tuache. Tutaacha, lakini wateja wetu wataathirika na sisi wenyewe tutaathirika, kwa sababu mifuko ile mtu anakuja, nifungie chakula, unamfungia kwenye mfuko. Nifungie maandazi, unamfungia kwenye mfuko. Sasa leo hii mteja labda anaenda Magomeni au anaenda Ilala, anataka maandazi, utamfungia kwenye magazeti. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mifuko ile itolewa sasa hivi, mfuko mmoja ni 250. Mfuko mmoja 250. Mimi andazi nauza 100. Kwa hiyo kwangu mimi ni hasara.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, hii ni kati ya mifuko ambayo haitakiwi kutumika hivi sasa, lakini mara nyingi imekuwa inatumikwa hata kufunikia chakula. Kwa mfano kama hapa kwenye wali wanaeleza kwamba kama ukiwa haujaiva vizuri, ukifunikia huu mfuko ukaweka vizuri mfuko kama huu wa plastic ukiwa umeusafisha vizuri na ukifunika, maanake chakula chako kitaiva vizuri kwa wakati na hakitakuwa kingine kibichi kingine kimeiva. Lakini hili linaweza kuwa na madhara kwa binadamu kutokana na mfuko huu ni wa plastic, na wanaeleza kwamba unaweza kutokea myeyuko mdogo ambao unaweza kuingia kwenye chakula na hatimaye kukuletea madhara katika mwili hasa kwa binadamu. Lakini hivi ndio hali ambayo inafanyika katika wapishi wengi hata majumbani kwetu, kwa mama mtilio wanaopika vyakula barabarani. Lakini hatuna budi kuachana na matumizi haya, kubwa ikiwa hasa ni kuhakikisha afya zetu zinabaki salama na mazingira kwa ujumla. Na wauliza watumiaji hawa wameisikia kauli ya serikali kuhusu matumizi ya mifuko hii?
Mimi naitwa Zukra Msangi, Zukra Ismaili Msangi, ni mamalishe hapa Kigogo Sambusa. Nashughulika hasa na vyakula vyote kuanzia chai ya asubuhi, supu. Lakini kitu ambacho kinatukwaza sasa hivi ni hii mifuko. Mifuko tumepigwa marufuku na tumekubali kwa sababu kwa kweli sio salama, lakini tatizo kubwa ni kwamba bado mbadala hatujapata wa mifuko hiyo. Kwa hiyo tunapata shida, mtu hawezi kutoka nyumbani, aidha atoke nyumbani awe ana chombo chake cha kubebea kitafunio anachotaka kuchukua au hizo supu. Lakini tatizo ni kwamba mwingine hakutoka nyumbani, Anapita njia anakwenda ofisini, tutakuwa tunawafungia kwenye nini? Tunaomba huo mbadala uletwe mapema ili tuweze na sisi kukidhi biashara zetu.
Hilo ni kweli kama wanavyodai wenyewe serikali, au sio bwana, kama ile haitakiwi au vipi, lakini kwa sisi wananchi au raia bwana, sisi tunaona ni zoezi hilo ni gumu, kwa sababu tayari tushazoea kutumia ni mfuko wa lailoni kwa kila kitu, yani mfuko wa lailoni si ndo tayari tushazoea.
Ni mida ya usiku sasa, nikiwa eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, nikiambatana na mtaalamu wa mazingira kutoka manispaa ya Kinondoni. Wauza bidhaa katika soko la Mwenge wamejipangaje na katazo hili lenye manufaa kwa afya zao?
Wateja wangu wa samaki nawaambia wajipange, maana akija kununua samaki naomba aje na kitu cha kuhifadhia hiyo mboga yake. Kwa maana mfuko unauzwa shilingi 1000. Labda let's say samaki linauzwa labda kilo shilingi 10,000, afu ninunua tena 1000, itakuwa ni very expensive.
Kwa sababu serikali imetangaza mifuko sio mizuri, sababisha sijui ugonjwa wa kansa, matatizo mengi. Kwa hiyo tulivyosikia hivyo inabidi tumeachana nayo.
Zama zilizokuwa tunazo kwamba tulikuwa tunatumia karatasi, tulikuwa tunatuma na wazazi wetu, tunaleta makaratasi, tunafungia wanyama kwenye karatasi. Zipo.
Lakini katika mizunguko hii napata wasaa wa kumsikiliza mtaalamu wa mazingira kutoka manispaa ya Kinondoni. Namuuliza wanafanya nini kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Alban Mgabuso, kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, idara ya usafi na mazingira. Unaona tuko katika kuelimisha wananchi wetu juu ya katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Tunajua kwamba serikali imeshatoa tangazo kwamba ifikapo tarehe 1 ya mwezi wa 6 mifuko yote ya plastiki haitakiwi. Ni kwa nini tumefikia huko? Nafikiri tunaelewa wote kwamba mifuko ya plastiki ina madhara, kwa maana ya kwamba inapokuwa imetumika alafu ikatupwa ikazagaa ovyo kwenye mazingira, mvua ikinyesha inaingia kwenye mitaro ya maji ya mvua, matokeo yake inaziba mitaro ya maji ya mvua. Mwisho wa siku madaraja yanabomoka, makalavati yanaziba na kusababisha mafuriko. Si hivyo tu, mfuko wa plastiki ukiutumia ukautupa kwenye mazingira, mnyama akipita akala, kwa mfano ng'ombe au mbuzi, anakufa. Nafikiri wote tunaelewa hivyo. Lakini pia si hivyo tu, ule ambao unapenya ukaenda kwenye bahari, samaki akila anapata madhara, na wewe binadamu utakayekula huyo samaki utapata madhara pia. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ndio maana umeona serikali imepiga marufuku kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kwa mtu yeyote atakayekutwa anatumia mfuko wa plastiki ni atakumbana na mkono wa sheria. Lakini tungependa kabla ya kufika kwenye sheria mwananchi aelewe, asisubiri kukumbwa na sheria, yeye mwenyewe kwa kujua madhara makubwa ambayo yanatokana na hii mifuko ya plastiki. Kuna mifuko mbadala, atumie mifuko mbadala kwa ajili ya kubebea bidhaa zake, whether anakwenda sokoni au anakwenda dukani kununua bidhaa zake, basi atumie mifuko mbadala. Iko mifuko ya kaki na mifuko mingine ambayo haikutengenezwa na plastiki.
Lakini kumekuwepo na misisitizo katika vyombo vya habari kutoka kwa viongozi wa nchi akiwemo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa akiwaeleza wananchi ni mifuko ipi inayotakiwa kutumika na mifuko ipi haihusiki katika katazo hilo.
Utakumbuka kwamba serikali imepiga marufuku uingizaji, usambazaji na matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2019. Lakini marufuku hii haihusu vifungashio au plastiki zinazotumika ndani ya mifuko inayotumika kuhifadhia sukari, unga, saruji, mchele na mengine bidhaa za aina hiyo. Marufuku hii pia haitahusika kwenye plastiki zinazotumika kuhifadhia vimiminika kama maji, maziwa. Mifuko inayotumika kwa shughuli za kilimo na mambo ya afya nayo pia haitahusika na marufuku hii. Ndugu zangu, hii ni fursa pekee sasa Kwa wafanya biashara wadogo na wakubwa kuzalisha kwa wingi mifuko inayoruhusiwa kutumika ili kufanya Tanzania sasa kutumia mifuko inayofaa badala ya ile ya plastiki. Ndugu zangu, niwatake Watanzania wote kutokomeza mifuko ya plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Lakini hatutegemei kabisa, tutategemea watu wasitumie mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1, kwa sababu sheria ndio inaanza kutumika. Lakini hatutegemei kuona wanamgambo wamewashika kina mama na wazee wanawapiga virungu kwa sababu kakutwa na mfuko mmoja au miwili huko sokoni. Utakapokutwa na mfuko wa plastiki kuanzia tarehe 1 ni kosa.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini HABARI kwa KINA, asubuhi hii tuko katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kubwa hapa ni kuangalia leo ni mwanzo wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Tumefika sokoni hapa kuona je, hali ikoje na wananchi wamelipokeaje hili. Fuatana na Hadubini HABARI kwa KINA kujua hayo.
Oya, ni ngapi hapo? Nikupe nusu eh? Mwingine, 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 mwingine. Mwingine? Huko eh?
Nusu shilingi ngapi?
Nusu ni shilingi 1000.
Ambayo inakuwa sawa na magazeti mangapi?
Inakuwa ni sasa na magazeti kama 8. Huduma mbadala, huduma mbadala, huduma mbadala.
Mtazamaji, leo ni vikapu, mifuko ya karatasi. Ama kwa hakika wananchi wameitikia wito huu, maana hata katika mitaa mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam mifuko imetokomea. Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini HABARI kwa KINA, tumepita katika soko hili la Mwananyamala na kujionea namna wananchi walivyotekeleza agizo la serikali la kutumia mifuko mbadala katika manunuzi yao ya kila kitu. Na hii ni katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na watu wenye afya bora, wanyama wenye afya bora pamoja na ardhi iliyo nzuri. Nikiripoti Hadubini ya TBC, mimi ni Zaituni Mkwama.
Jamani acheni, jamani acheni, mifuko ya plastiki inaharibu mazingira. Mazingira ni uhai, jamani acheni.